Naam, habari gani ndugu msikilizaji wa kipindi chetu pendwa cha siasa zetu. Naam, karibu, nipo na taarifa ambayo inamhusu Jakaya Mrisho Kikwete, nipo nayo hapa kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na mimi nipo kwa ajili ya kukusomea taarifa hii kuanzia mwanzo hadi mwisho. Usiache kusubscribe kwenye alama nyekundu iliyokuwa chini ya video hii hapo ili uweze kutupata kabisa mida ya saa 8 kamili ambayo Boniface atakuja kuchambua siasa zetu katika wakati huu ambao tupo katika uchaguzi wa serikali za mtaa. Tupate taarifa kamili. Alikuwa rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete ameweza kuzungumza na kuwaambia watu historia yake na historia ya chama kiujumla tangu anaingia katika chama na mpaka sasa, na ameweza kuzungumza kwa uchungu kabisa kuwa vijana wa siku hizi hawana mwamko katika chama na vijana wa siku hizi wamechukulia chama kama ni sehemu ya wazee, lakini sehemu hiyo kipindi hicho miaka ya zamani vijana walijitoa na kuingia. Hivyo ameweza kuwaambia vijana hao waweze kujitokeza katika kuchukua fomu za uchaguzi, yani za kugombea. Maana yake anamaanisha vipi? Vijana watie nia kwa kugombea katika nafasi tofauti tofauti za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili serikali yetu iweze kuwa na vijana wengi kwa sasa. Kulingana na vijana ndio nguvu ya taifa, lakini pia vijana ndio nguvu katika nchi yetu. Pia ameweza kuelezea ni namna gani ambavyo amemuinspire mwanae kuwa mgombea katika umri mdogo. Hivyo pia atawainspire wanawake wa taifa hili pia wote wa nchi hii kuwa wagombea katika umri mdogo, maana ina faida kubwa kwa sababu bado tunahitajika kwa asilimia kubwa. Usiache kutufuatilia kwa kusubscribe, like na kucomment na kuput on button of notification. Kama unavyojua kuwa mida ya saa 8 kamili tutakuwa na George Boniface, mchambuzi kutoka Marekani ambaye ni mwanachama kabisa wa CCM kwa ajili ya kuchambua taarifa za siasa kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mimi nipo na wewe hapa kwa ajili ya kukuhabarisha, lakini yeye atakuja kwa ajili ya kukuchambulia yale yanayoendelea katika siasa zetu hapa nchini Tanzania. Asante, karibu sana.